Naam, asante sana Novatus Makunga kutoka huko Arusha. Mtazamaji, turejee tena hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameendelea kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanadumisha usafi, hasa katika kipindi hiki ambacho baadhi ya mikoa imeripotiwa kuwa kuwepo kwa magonjwa mlipuko yanayotokana na uchafu ikiwemo kipindupindu. Hii hapa taarifa kamili.
Serikali kupitia jiji la Dar es Salaam tunaangalia namna ya kuboresha dampo, magari yaingie vizuri kule dampo.
Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa utekelezaji wa zoezi la usafi kwenye mitaa mbalimbali ya Kariakoo, ambapo pamoja na mambo mengine wakandarasi wa usafi walizindua magari ya kisasa ya uzoaji taka chini ya kampuni ya Kajenjere ambayo yatatumika kuondoa vizimba vya takataka zinazokusanywa katikati ya jiji.
Usafi ni muhimu, mbali ya kupendezesha, usafi unatukinga na magonjwa. Mmesikia baadhi ya mikoa kuna kipindupindu. Tafsiri ya kipindupindu ni uchafu. Tuwe wa kweli tu. Kwa hiyo Dar es Salaam kama tukiendelea kuwa wasafi, no kipindupindu. Kwa hiyo tushiriki vizuri kujiepusha na magonjwa hayo kama kipindupindu kwa kufanya usafi.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amesema pamoja na zoezi la usafi, wapo baadhi ya wafanya biashara walioanza kurejea na kufanya biashara katika maeneo yaliyokatazwa na kusababisha kero kwa watumiaji wa barabara za wanaokwenda kwa miguu, na kutoa maagizo kwa wasimamizi na watendaji kuhakikisha wanaondoka na kwenda katika maeneo waliopangiwa.
Nitumie nafasi hii kuendelea kuwasihi wananchi wa wilaya ya Ilala tuhakikishe tunafanya usafi, sio tu kusubiri mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini usafi iwe ni desturi yetu, mahali unapofanyia biashara, nyumbani, lakini barabarani. Tuwe ni watu tunaochukizwa na uchafu.
Hii yote ni kampeni ambayo Mheshimiwa Rais ametaka Tanzania hii iwe safi. Kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla katika kampeni yake hii ambayo ni Safisha Pendezesha, sisi kama kampuni tumejipanga kumuunga mkono kwa juhudi zote kuhakikisha jiji letu linakuwa safi, na tayari kama unavyoonyesha kwamba mji wetu sasa hivi uko safi, kwa sababu usafi unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu awe balozi wa usafi. Kwa hiyo na pia kila mtu awe askari wa mwenzie. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa usafi, lazima sisi wenyewe kwanza tujitume na tujue kwamba usafi unaanza na wewe.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.